Action.
Hello, mambo vipi wafuatiliaji wa Tambala na movie zote kali? Yes, it's your girl Lito Mamu hapa. And of course, kama wewe ni muangaliaji mzuri na mfuatiliaji wa movie, huwezi kuzungumzia matambala makali ya action yaliyoachiwa mwaka huu bila kutaja Creed namba 3 na John Wick Chapter 4. Yes, sasa bwana, zote hizi ni mwendelezo wa filamu au franchise ambazo zimejizolea umaarufu kwa mashabiki wa matambara ya mapigano, yani action, ambao hawataki kupitwa kila zinapoachiwa. Hatua hii imepelekea mwaka huu kuwepo kwa kushindanishwa kutokana na kuachiwa kwa kukaribiana, ambapo mashabiki wanataka kujua ipi itafanya vizuri zaidi sokoni. So tukianza na Creed namba 3 ambaye wahusika wake wakuu ni Michael B. Jordan ambaye yeye anatambulika kama Adonis Creed na Jonathan Majors ambaye anatambulika kama Damian Diamond Dame Anderson. Marafiki hawa ambao walipotezana miaka zaidi ya 20 sasa wanakutana ukubwani, ambapo Adonis Creed akiwa mmiliki wa gym ya boxing, wakati Diamond Dame akiwa ametoka gerezani akitaka kuendeleza karia yake ya ngumi, hali inayopelekea mfululizo wa matukio yanayofanya wao wawili waweze kukutana ulingoni. Sasa ndani ya John Wick Chapter 4 mhusika wake mkuu ni Keanu Reeves ambaye yeye anafahamika kama John Wick. Yeye anaendeleza utaratibu wake wa kulipiza kisasi kwa watu wote waliomletea msala kwa namna yoyote ile. Ndani yake sasa ikipigwa mikono mingi ya silaha za kila aina zikitumika, lengo likiwa ni moja tu, kuwatia adabu wote waliomzunguka. Huku wakati Creed namba 3 ikiingia kwenye majumba ya sinema Machi 3, John Wick Chapter 4 iliachiwa wiki 3 baadaye, yaani Machi 24. Na cha kuvutia zaidi ni kuwa matambara yote hayo yalifanya vizuri katika wiki ya kwanza, ambapo Creed namba 3 iliingiza dola milioni 58.7 katika wikendi ya kwanza tu, wakati John Wick katika siku 3 za weekend iliingiza dola milioni 73.8. Zote hizo zikiongoza katika mauzo katika wiki zilizotoka na kufanya zishike namba 1. Na mpaka kufikia sasa Creed namba 3 imeingiza dola za Kimarekani milioni 260.1, huku John Wick Chapter 4 ikiwa imeingiza dola za Kimarekani milioni 245 duniani kote. Na kwa upande wa kipimo cha kukubalika au ratings, mpaka sasa Creed namba 3 imejipatia asilimia 89 za kukubalika miongoni mwa wakosoaji wa filamu ambao wameipa rating ya 7.1, na John Wick imepata asilimia 94 ya kukubalika na kupewa rating ya 8.2 kati ya 10 kutoka kwa wakosoaji hao. Yes, but all in all, hata hivyo uamuzi wa kuamua ipi ni kali unabaki kwako. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuangalia movie zote hizi alafu tuambie tambala lipi unaona ni kali zaidi. Na kama umeshazicheki, tuambie kwenye comment hapo ipi wewe unaikubali zaidi. Kutoka kwenye Tambala tukutane next time. Mimi ni Lito Mamu.